Hapa leo. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, na hasa kwa tukio hili, lakini pia kwa mvua. Hongereni kwa kupata mvua, maana tumemisi sana mvua. Mambo yote haya tunayafanya, lakini Mungu ndiye muweza wa yote. Inawezekana dua imekuwa nzuri mpaka wananchi wamepata mvua. Lakini lingine, tukio hili nadhani ni mwendelezo wa matukio ambayo yameweza kutokea katika kusaidia, na mimi nimewahi kufika hapa nikiwa na mbunge, tuliweza kuongea na wananchi, lakini tuliweza kupeana pole kwa sababu kilichotokea kilikuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo waheshimiwa wananchi, mimi naweza nikasema tu kwamba kwenye risala umesikia wanasema namna bora ya ujenzi wa miundombinu na hasa katika maisha yetu na hasa nyumba. Matukio yanaweza yakaja. Mimi nitoe mfano, mimi nimezaliwa na nimekuwa kwenye nyumba ya udongo. Sasa ungechukua nyumba ukawa unaikandika vizuri, unairudishia kila mwaka, inakuwa na kuta ngumu ambazo haziwezi kubadilika. Hata lingekuwa jambo haliwezi kuichukua. Kwa hiyo nihamasishe wananchi, nyumba, ujenzi wa nyumba uzingatie pia viwango vya ile nyumba kwa ubora wake kutokana na ilivyo. Yaani hata ingekuwa ni ya udongo, ingekuwa ya tofali. Lakini tumeona matukio makubwa yaliwahi kutokea mikoa mingine, unakuta watu wanajenga nyumba ya tofali, ananyanyua, alafu anaweka bati na mawe. Sasa ile hata upepo wa kawaida unaweza ukaichukua yote. Sasa nahamasisha na natoa hamasa kwamba hatusemi tujenge kwa namna gani, ila kwa namna yoyote, hata ingekuwa nyumba ya namna gani, hebu tuiwekee uimara, hata kitu chochote kija kisikichukue kiurahisi, kwa sababu upepo upo na vitu hivi vipo. Mimi nadhani inaweza ikawa nzuri. Lakini la mwisho niseme kwamba wananchi tuendelee kupongezana kwa maana ya nchi yetu, na hasa tunapoendelea kuwa na amani katika nchi, tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya naye kwa amani yetu ya Kyerwa. Tunakupongeza sana mama. Mimi niliporudi hapa nimerudi kwa mara nyingine, lakini najua amani ilikuwa imetulia, na mimi naendelea kushirikiana na wewe ili kuhakikisha sasa tunajenga Kyerwa. Lakini hata yakitokea matatizo yote haya, wananchi hatutasita sisi kama serikali kuwa pamoja na ninyi kama rais ambavyo anatuelekeza kwamba tujengane uwezo wa kufikiri, tushauriane, lakini pia tuwe na amani na tutulie. Na sisi leo tumeelimishwa kuwa viongozi wazuri kwenye jamii, na hasa kama wananchi wanaweza kawa hawaelewi serikali na kwenda vipi na wao wanabidi wapate nini. Kwa hiyo tuko tayari kuwaelimisha watu ili kuhakikisha tunakaa vizuri na amani, ili hata haya mambo yanatokea kwa amani. Bila amani inaweza ikawa ni shida. Nawashukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.